Mungu ni muongo, hawezi kukutunza. Kwa hivyo usimrudishie kwa ukamilifu. Kwa hiyo ukirudisha zaka, ulemavu, na kama haijakamilika haijawahi itwa zaka, ile umetoa hela sio zaka. Ukitoa sadaka pia ulemavu, kwa sababu lazima ifike kwenye kiwango cha Kristo, yeye yule yule ambaye hana hila wala doa wala konyanzi. Kwa hiyo watu wanarudisha tu hela, wanarudisha tu mifugo, wanarudisha tu mazao, lakini sio zaka ya kwanza wala zaka ya pili. Kwa nini wanafanya hivyo? Na wana ukweli. Hawaamini kama Mungu yuko katikati yetu. Kwa lugha nyingine, lazima nijipambanie, nipambanie maisha yangu. Mungu hawezi kutunza maisha yangu. Kwa nini? Hypothalamus inapoinua ubinafsi juu na Mungu akashuka chini, kisha nafsi inakaa kwenye kiti cha enzi, unaanza kuhudumia nafsi kwa maelezo mengi sana. Sikiliza, hakuna anayeshindwa kwa uaminifu wa matoleo atakayeshinda zinaa, kwa sababu hypothalamus inacheza kwa yote. Na ndio maana mtu asikudanganye, ni udhaifu tu wa kawaida. Hawezi kuacha zinaa na kama sio mwaminifu wa matoleo, ni swala la muda. Kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu wako chini ya meja mmoja, one major ndio anaye control. Kwa hiyo huwezi kuwa mwaminifu hapa na hapo ukashindwa kuwa mwaminifu. Na ndio maana ngoja nisome hapa katika nukuu ya N.G. White. Yaani soma hapa nukuu ya N.G. White anayoieleza kwenye kile kitabu anaeleza kile kitabu Castles and Diet and Food. No, Stewardship. No, okay. Nimesahau kuweka mpaka page. Lakini ngoja nisome, wewe sikiliza tu haya maneno unayosoma. Anasema constant self-denying benevolence. Ile mpango wa kudumu wa kukana nafsi endelevu is God's remedy for the conquering sins of selfishness. Ndio mpango wa Mungu wa uponyaji wa dhambi inayoficha ya ubinafsi. And God has arranged systematic benevolence. Mungu amepanga mpango wa ukarimu endelevu to sustain his cause, kutegemeza kazi yake, and to relieve the suffering and the need, na kuwapatia nafuu wanaoteseka na wenye mahitaji. He has ordained that giving should become a habit. Ameweka kwamba utoaji iwe tabia, that if may contract the dangerous, ili iweze kupinga ile hatari, dangerous and deceitful, na udanganyifu of sin, wa dhambi, of covetousness, na tamaa. Continue giving, utoaji endelevu, starves covetousness to death, inaua roho ya uchoyo. Systematic benevolence is designed, imepangwa, utoaji wa ukarimu umepangwa in order of God, umetoka kwa mpango wa Mungu to tear away treasures na mengi yanayoendelea and to consecrate for his work. Yani systematic benevolence, utoaji wa mpango wa ukarimu endelevu ni umetoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Na kwa nini ameweka? Ndio njia ya kuua ubinafsi. Pambana na mpango huo, ubaki mbinafsi mpaka shitimu. Yaani kuimba sana na mimi kuhubiri na wewe kufanya nini na kuja kwenye ibada. Ikiwa uaminifu wa matoleo ni pambano kwako, upalilie, uwekee samadi, umiminie maji kwa visingizio, ninapata kidogo, kuna ugonjwa nyumbani, kuna hiki na kile. Wengine tena kwa ujasiri wanasema zaka tu. Palilia ubinafsi, maana ndiyo tiba. Systematic benevolence ndiyo tiba ya moyo.